Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Fahyma. Fahyma bana ameweza kuposti picha zake safi hapa akiwa amependeza kabisa, akiwa vizuri, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Wanamwambia kwamba sasa hivi Fahyma unaonekana una furaha sana kwa sababu Paula hayupo. Mbona kipindi kile ulikuwa kipindi Paula hayupo Tanzania ulikuwa unaonekana kabisa kama vile mtu fulani ambaye hauna furaha. Yaani ulikuwa unaonekana kama vile hauko sawa, haupo okay, kwa sababu nafasi yako alikuwa au mpenzi wako alikuwa anamilikiwa na Paula. Kwa hiyo Paula toka ameondoka Tanzania ameenda masomoni, sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye una furaha sana, una mbwembwe zinakuwa ni nyingi sana hapa na pale, unajua zile. Lakini mi naona toka zamani alikuwa na kama ni picha alikuwa na posti, kama ni photoshoot alikuwa anaenda kama kawaida, unajua zile. Sema tu ni watu huwa wanasahau, wanajisahaulisha na kama vile ameanza sasa hivi, wakati vitu hivi amevifanya before. Hata kabla ya Paula amekuja Paula alikuwa hapa Tanzania, alikuwa na posti, unajua zile. Kwa hiyo watu wanadai kwamba sasa hivi ndio wanaonyesha kwamba ana furaha sana kuliko zamani. Kaja kuposti hapa picha kama 7 hivi akiwa amependeza, muonekano tofauti tofauti, akiwa kalembo kazuri. Picha ya kwanza hapa akaposti akasema kwamba I love myself, ninajipenda mwenyewe, ninajipenda mwenyewe, mimi sisubiri kupendwa. Nyinyi mnaopata pressure mkisi kama vile mimi labda ninafanya hivi ili niweze kupendwa na Rayvanny. Hapana, mimi ninajipenda mwenyewe, anajipenda mwenyewe, ndio anavyodai yeye mwenyewe. Wewe kwamba baraa tupu, wewe mtoto ni wa moto sana. Wewe kwamba wewe dada ni nzuri. Wewe kwamba I believe we wear some shoe size, kwamba okay, naamini wewe tunavaa size moja ya viatu, kwa hiyo naomba unipatie. Wanasema kwamba umeiva, wewe mtoto ni wa moto sana. Akaja akamjibu akamwambia kwamba asante na kupenda pia. Fahyma akamjibu asante na kupenda pia. Huyu akaja kusema kwamba eti ameiva, kwani ni tunda? Huyu anasema kwamba penda sana wewe jamani, thank you han. Wakaja sema kwamba Fahyma, hello sister, mimi na vijiweusi kwenye vidole nikitumia hiyo rasta, okay, maana yake mambo ya rosheni. Unasema kwamba tatizo lako moja, unang'ang'ania sana bwana ambaye hana time na wewe na upo tu, ushafeli maisha wewe. Huyu anaitwa Fahamu Zaidi anasema kwamba tatizo lako ni moja tu, unang'ang'ania bwana ambaye hana time na wewe, hapo tu ndo unapofeli wewe mwanamke, hapo tu ndo unapofeli wewe mwanamke. Baada ya kusema hivyo, naona hapa kuna watu wamekuja kumjibu huyu anajiita Fahamu, amekuja kujibiwa hapa kwamba kwa nini unamwambia Fahyma anang'ang'ania mwanaume ambaye hamtaki. Huyu akaja akamwambia kwamba Fahamu, kumbe na wewe umeliona eti eh? Halafu anasema anampenda na yeye pia ananipenda. Hivi angekupenda angekuwa na mahusiano na mtu mwingine? Anakuwekea tena mahusiano anayeweka wazi kabisa mbele za watu. Jamani, mbavu zangu mie nacheka sana, anang'ang'ania mwanaume mmoja. Huyo akamwambia kwamba akikua ataacha. Wasema kwamba nilicheka hadi nikasahau kulala, eti Rayvanny ananipenda sana na mimi nampenda sana. Nyo, wapi na wapi? Mwanaume amekuonyesha mwanamke mwingine, amekuonyesha dharau, bado anaenda kwenye media na kumsifia. Mimi siwezi upumbavu. Kama watu wa Tanga mko hivi, aisee mmekula rosi. Naona dada huyu dada anaitwa Flora, anatoa mapovu ya kutosha. Anasema kwamba nilicheka sana kikweli. Anasema kwamba msimu ni wa maembe, she stayed with Rayvanny for 7 years, that does not goes that does not go just like siandika nini? Okay, so kwamba kumbukeni kakaa na Rayvanny miaka 7. Kwa hiyo sio kuachana, sio issue nyepesi kama vile tu kurusha jiwe kwenye kichaka. Hiyo issue haiwezekani. Anamkumbuka kwa sababu kaishi naye miaka mingi. Huyo akasema kwamba afagia la jamani, tukasema kwamba sawa, lakini mtu kashakuacha na hana mpango na wewe, kwa nini usiendelee na maisha yako? Kila siku namng'ang'ania. Ngoja mie niendelee zangu kunywa juisi ya miwa, ukiachwa achika tu. Kwa nini umng'ang'anie? Kwani shingapi? Unasema kwamba mahawala hawachani, tulieni, wacha watu wapashane viporo, acheni wivu wa kipumbavu. Wanasema kwamba haina haja ya hasira, mbona unakuwa na chuki ambazo hazina maana?
Yeye ndo kampenda na sio wewe. Wewe yanakuuma nini? Kaa kwa kutulia, acheni chuki nyie, wapuzi wakubwa. Hapo watu wanamtetea Fahyma na wengine pia wanamkandia. Huyu anasema kwamba nakusifu una hekima sana. Nakusifu una hekima sana Fahyma. Naendelea na hekima hiyo hiyo, hasa ulipoulizwa swali la kumpenda mzazi mwenzio, na ulinifurahisha sana ulipojibu nampenda sana, na ni kweli mtoto anawaunganisha. Mkiendelea na hekima hiyo hiyo, hamtamwathiri mtoto wenu, atalelewa vizuri sana, ila mkiingiza migogoro nyie wazazi, mtoto ndiye atapata tatizo. Nimependa sana kwa jibu lako ulioweza kutoa siku ya jana kwenye interview yako mwanadada Fahyma. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanaelewa kwamba Fahyma kusema kwamba anampenda Rayvanny alimaanisha kwamba anampenda kama mzazi mwenzie, na wanafanya hivyo ili mtoto aweze kuishi maisha mazuri, asiwe na hofu ya kama baba na mama ashatengana. Yaani mtoto akimtaka baba anamuona, akimtaka mama anamuona, unajua zile. Kwa ndio hicho kitu pekee Fahyma aliweza kuelezea, lakini watu wakatafasiri vibaya kwamba bado unajikomba komba, unajivutavuta kwa mwanadada au unajivutavuta kwa Rayvanny ili aweze kukupenda. Unasema kwamba ila kakonda, unasema kwamba du, we ni mzuri lakini sema tu king'ang'anizi. Unasema kwamba Rayvanny mama atakuua, ndo maana siku hizi unakula bata sana, lakini hata hunenepi, ndio kwanza unazidi kupungua, mawazo yanakutesa mwaya. Pole, lakini utakaa sawa na Mungu atakusaidia, hicho unachokifikiria kitakwisha. Unasema kwamba you are so cute and beautiful, wewe ni mzuri sana tena sana sana. Akaposti picha nyingine hapa akiwa amekaa mrembo mzuri, rangi yake iko freshi, mashallah, tunasema kabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba amependeza sana media. Anasema kwamba house girl wapo hapa. Okay, matangazo kwamba nimekuelewa sana Fahyma, unamaanisha mwanzo nilikuona kama mzugaji, uko sawa, mheshimu sana aliyekuleta mjini. Anasema kwamba you should try smiling. Anasema kwamba apeti, sema karembo kangu, you are so beautiful, na Mungu akuongezea rangi na uzuri, unazidi kunawili tu dadangu. Wanasema kwamba beautiful is brain. Wanasema kwamba umeibiwa bwana na mwanafunzi, wewe si mtu wa Tanga kweli. Wewe mtu gani wa Tanga unaibiwa na mwanafunzi? Pole yako, lakini pole kwamba umeibiwa na mwanafunzi mpenzi wako. Kwa hiyo manake wewe haufai kabisa kwa mtu wa Tanga, sababu mtu wa Tanga hawezi kuibiwa na mwanafunzi, mapenzi anayajua. Kwa hiyo wewe sio mtu wa Tanga kwa sababu umeibiwa. Wewe sijui una maoni gani? Ndio kwa sababu nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.